Tunaendelea na Wizara ya Viwanda na Biashara. Mheshimiwa Edwin Enos Swalle, mbunge wa Lupembe, aulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba swali 142 lipate majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Viwanda na Biashara naomba nijibu namba swali 142 kama ilivyoulizwa na Mheshimiwa Edwin Enos Swalle, mbunge wa Lupembe. Mheshimiwa Mwenyekiti, kiwanda cha Lupembe Tea Factory kilichopo wilaya ya Lupembe kilibinafsishwa mwaka 2004 kwa kampuni ya Dhow Mercantile Limited. Ubinafsishaji huo uliipa kampuni hiyo asilimia 70 ya hisa. Asilimia 30 ya hisa zilibaki kwa chama cha ushirika cha wakulima wa chai Muvyulu, na baada ya ubinafsishaji huo kulizuka changamoto kati ya pande mbili hizo, hivyo uendeshaji wa kiwanda na umiliki wa kiwanda ulikumbwa na changamoto iliyosababisha DML kufungua kesi mahakamani. Baadaye, Mheshimiwa Mwenyekiti, pande hizo mbili zilikubaliana kumaliza mgogoro wao nje ya mahakama chini ya usimamizi wa ofisi ya msajili wa hazina, ambapo kikao cha mwisho kilifanyika tarehe 13 Machi 2026. Maazimio ya kikao hicho yanaendelea kufanyiwa kazi, ambapo ikikamilika zoezi hilo kiwanda hicho kitarejeshwa kwa ajili ya kuendelea kufanya kazi na chini ya chama cha ushirika. Naomba kuwasilisha, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Edwin Enos Swalle, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nishukuru sana serikali kwa majibu mazuri. Ninayo maswali mawili madogo ya nyongeza. Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wa Lupembe wanasubiri kwa hamu sana kiwanda hiki cha chai. Swali la kwanza, kwa kuwa Mahakama Kuu ilitoa amri kiwanda kirejeshwe kwa wananchi tangu mwaka 2022, lakini pia Mheshimiwa Rais kwa kuwapenda wananchi wa Lupembe na ili kuwapelekea tabasamu wananchi hawa, alishaelekeza kiwanda hiki kirejeshwe kwa wananchi tangu 2022 akiwa pale Mtwango. Swali, ni nani anachelewesha huu mchakato mpaka leo kiwanda kijarudi kwa wananchi wa Lupembe? Jambo la pili, wananchi wangu wa tarafa ya Lupembe kwa maana ya kata ya Idamba, Mfiriga, Lupembe, Matembwe, Ukalawa pamoja na Kidegembye na Lupembe yenyewe wanalima sana chai kwenye mvua nyingi, wanakaa kwenye mabanda muda mrefu, lakini bei ya chai ni 360 ambayo ni ndogo sana. Ni upi mpango wa serikali kuongeza bei ya chai mpaka shilingi 1000 kwa kilo?
Jibu, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze mbunge Edwin Swalle kwa kupigania sana zao la chai humu bungeni. La pili, naomba nikubaliane naye kwamba tuna maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba kiwanda hiki kinarudi kwa wakulima kwa ajili ya kuendelea na shughuli za uzalishaji ili kuongeza thamani ya zao la chai, zao ambalo ni la kimkakati kwetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, TIRDO ambayo ni taasisi chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara ilishaanza zoezi hilo la tathmini mwaka 2024 ikikamilisha tathmini ya majengo na mitambo. Changamoto ambayo walikumbana nayo ilikuwa ni kufanya tathmini ya ardhi. Chama cha ushirika cha Muvyulu kilitakiwa kutoa hati hiyo ambayo kwa kuchelewesha kwao kulipelekea TIRDO kukwama na zoezi la kukamilisha zoezi la tathmini ya kiwanda hicho. Kwa kuwa kikao ambacho kilifanyika tarehe 13 Machi 2026 chini ya Wizara ya Kilimo ambacho kilihusisha Ofisi ya Msajili wa Hazina, Wizara ya Viwanda na Biashara, Bodi ya Chai, Mamlaka ya Wilaya kule Njombe, Tume ya Maendeleo ya Ushirika na chama cha ushirika chenyewe pamoja na mwekezaji, walikubaliana kwamba chama cha ushirika kiwasilisha hati hiyo, na ninafarijika Mheshimiwa Mwenyekiti kulitaarifu bunge lako kwamba hati hiyo imeshawasilishwa tayari kwa katibu tawala wa mkoa na tayari ameshawasilisha kwa bodi ya chai. Hivyo maelekezo yetu ni TIRDO kurudi kwa ajili ya kukamilisha tathmini hiyo ili hazina wakamilishe malipo kwa mwekezaji, kiwanda hicho kirudi kwa wakulima na kuendelea na uzalishaji na ongezeko la thamani ya zao la chai. Naomba kuwasilisha, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu hayo kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara.